Jutkiewicz is well robbed by Bamba.
It's a marvellous sliding challenge from Bamba. Bamba's in there and scores!
Mlinzi mahiri Sol Bamba, safari ya mpiganaji aliyetoa kila kitu kwa soka na kupumzika ghafla. Tanzia iliyowakumba wapenzi wa soka la kimataifa. Ama kweli chema hakidumu na kifo ni siri kubwa ambayo hakuna yoyote anayejua siri hiyo. Usiku wa kuamkia Agosti 31 mwaka 2024, ulimwengu wa soka ulipokea habari za kusikitisha na zenye kuumiza mioyo ya mashabiki na wapenzi wa soka duniani. Beki shupavu na mahiri Sol Bamba aliyeacha alama isiyofutika katika viwanja vya soka amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 39 baada ya kuugua ghafla akiwa nchini Uturuki. Hili ni pigo kubwa sana katika soka, hasa kwa wale waliomshuhudia akilinda ngome na kupambana kwa kila hali uwanjani. Sol Bamba, raia wa Ivory Coast, alikuwa zaidi ya beki wa kawaida. Alikuwa ni nguzo ya utetezi, mlinzi wa kweli ambaye alichukua jukumu la kulinda lango la timu yake kama askari mwenye kujitolea. Alikuwa na uwezo wa hali ya juu wa kuusoma mchezo, kufanya maamuzi ya haraka na kutumia nguvu zake vizuri katika kukabiliana na washambuliaji wa hatari. Alianza safari yake ya soka akiwa kijana mwenye ndoto kubwa katika klabu ya Paris Saint-Germain PSG, na kutoka Bamba aliwavutia mashabiki na makocha kwa uwezo wake wa hali ya juu katika ulinzi, akili yake ya mchezo na uongozi, akiwa kama kocha wa Anadoluspor, klabu inayoshiriki katika ligi kuu ya TFF nchini Uturuki. Lakini kabla ya mechi yao dhidi ya Manisa, afya ya Bamba ilionekana kudhoofika ghafla na kufikia hatua ya kumlaza katika hospitali ya chuo kikuu cha Manisa Celal Bayar, ambako ndiko kifo chake kilikomkuta. Kifo cha Sol Bamba ni hasara kubwa katika ulimwengu wa soka. Uwezo wake uwanjani, roho yake ya kupambana na ushawishi wake kwa wachezaji wenzake utaendelea kukumbukwa daima kwa muda mrefu. Ameacha urithi mkubwa katika soka, akiwahamasisha vijana kuonesha nidhamu, kujituma na kuwa na shauku ya kweli kwa mchezo huu wa kabumbu. Tutamkumbuka Sol Bamba kama beki jasiri aliyevaa jezi na kuingia uwanjani kila mara akiwa na lengo moja tu la kufanya timu yake ipate ushindi. Pumzika kwa amani, shujaa wa viwanja. Langu jina ni Rehema Shaibu Reibela, naungana na ulimwengu wa soka kusema rest in peace Sol Bamba. Kama wewe ni mpenda soka na uliyeguswa na tanzia hii, usiache kucomment na umtakie shujaa huyu mapumziko mema.